Msimu wa sita wa tamasha la Majimaji Selebuka linaloletwa kwako na taasisi ya Songea Mississippi Foundation. Nasema hii ni package kamili. Kutakuwa na maonyesho ya biashara na wajasiriamali kwa siku 7, utalii wa ndani, mdahalo kwa shule za sekondari, soka kwa shule za sekondari, mbio za viwanjani kwa shule za sekondari, mbio za baiskeli na ngoma za asili na mengine mengi yatapatikana katika tamasha hili pendwa mjini Songea. Hayo yote ni kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 katika uwanja wa Majimaji. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719353633 na 0757251740. Tamasha hili linadhaminiwa na Bakhresa Group of Companies, Azam TV, Global TV, NMB, NSSF, AICC, TANAPA, CRDB, Puma Energy, LATRA na Seacliff Casino. Majimaji Selebuka 2020, njoo tusherekee kwa pamoja.
Tamasha la Majimaji Selebuka 2020 pamoja na kuwepo kwa maonesho ya biashara, michezo ya baiskeli, mbio za viwanjani na soka kwa wanafunzi. Tamasha hilo mwaka huu limekuja na mashindano ya soka kwa waendesha bodaboda ili kuwakutanisha vijana hao pamoja, ikiwa ni pamoja na kujadili mambo mbalimbali yanayowahusu madereva hao. Mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka Rena Frida Rizula anaeleza sababu ya kuweka kipengele hicho katika tamasha la Majimaji Selebuka.
Hii ni event ambayo imedhaminiwa na LATRA. Wanataka kuona mambo yao, yani watu wa bodaboda wanafanya nini, kitu ambacho kinaleta tija kwenye maendeleo yao binafsi. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, wakaona waweke mchezo wa mpira wa miguu kwa ajili ya kuwaweka waendesha pikipiki au bodaboda pamoja. Na katika mchezo huu mshindi wa kwanza na mpaka watatu wote wana zawadi. Pamoja na kwamba ni bonanza ambalo litachezwa siku 4, basi mshindi wa kwanza atapata 500,000, wa pili atapata 300,000 na watatu atapata 300,000. Lakini nipende kusema tu zile timu 4 ambazo zitafanikiwa kuingia nusu fainali basi zitapata jezi kuanzia soksi, bukta na ile t-shirt ya juu ile ya jezi ambayo iko branded Majimaji Selebuka na LATRA, kuonyesha kwamba hizo ni jezi ambazo zimetolewa na LATRA kwa ajili ya kudhamini mashindano haya ili kuweza kuwaweka waendesha pikipiki pamoja.
Godfrey Mvula ni katibu wa chama cha soka manispaa ya Songea SUFA. Anasema mashindano haya yamekuja wakati mwafaka, wakati wa usajili ambapo vilabu vingi vya mkoa wa Ruvuma vipo katika harakati za kusaka wachezaji.
Kimsingi mashindano haya ya Majimaji Selebuka 2020 mimi niseme tu yatakuwa na tija, japo ni ya muda mchache, lakini yatakuwa na tija. Kwanza, tija ya kwanza watu kuonesha vipaji vyao, lakini ya pili kuboresha afya. Na katika kuonesha vipaji limeingia sehemu nzuri. Majimaji wana usajili saizi, vilabu vya daraja la pili vina usajili, vilabu vingine vya daraja la kwanza vina usajili. Kwa hiyo ni sehemu ya kuonekana pia kwenda kufanya mazuri tena kwenye hizo timu nyingine.
Hapa Ruvuma TV ikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa timu zinazoshiriki mashindano hayo. Wanaeleza jinsi walivyojiandaa na mashindano hayo.
Naitwa Nasibu Dizumba, ni mwakilishi wa Majengo. Sisi tumejiandaa vizuri, nadhani taarifa zishaanza tulipata muda mrefu na tushaanza kujiandaa, na hata hivi sasa hivi tunaendelea na mazoezi, tupo vizuri kwa kweli. Wajipange, wajipange. Sisi tupo vizuri, tumeanza mazoezi before haya mashindano. Nadhani watakuja kushuhudia ambacho tulicho nacho. 500,000 sio ndogo, 500,000 ni motisha kubwa sana. Kikubwa sisi watoto wengi wanapenda, vijana wengi mtaani wanapenda mpira, na mpira sasa wameshafanya kama ni ajira. Kwa hiyo hiyo ni motisha kubwa sana. Kikubwa wao wanakuja kupambana ili watoke wafanye hii njia yao kupitia mpira.
Naitwa Charles Kolanegwa Mbalila, ni kutokea kata Mji Mwema pale saizi ya kati. Kubwa tu mashindano yatakuwa mazuri, kubwa tu kila timu ije vizuri kujiandaa kwa ajili ya kuwa mshindi katika hii ligi. Kubwa tu kila mtu apambane kwa uwezo wake mwenyewe binafsi ili aweze kuwa bingwa wa mashindano haya Maji Selebuka.
Naitwa Ali Hamisi Matanda, nimetokea Ruvuma City, kata ya Ruvuma. Tunamaanisha kuwa Ruvuma City leo tunakuja kwenye mashindano hapa kama mashindano ambayo yanajulikana kama Ruvuma City bodaboda. Ruvuma siku zote kwenye michezo huwa hawapo nyuma. Mimi nawaamini kama wao wanavyoniamini mimi Matanda. Naamini vijana watakuwa wako vizuri kwa sababu sisi mazoezi tushaanza muda mrefu sana, hatuna mapumziko sisi kwenye swala la mazoezi. Kama Ruvuma tunavyojulikana kama Brazil, huwa sisi hata muuza karanga anakuwa mchezaji. Kwa hiyo hata kama mtoto muuza karanga akiweka dishi chini atacheza mpira.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi, usisahau kulike na kusubscribe.